Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'a. Subhanak la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Suratu Sajda aya ya 4. Aya hii katika majlisi ya jana tulimaliza kuifasiri, lakini vikabaki baadhi ya vipengele kwa umuhimu wake tukaanza kuvizungumza, lakini tukaahidiana huenda leo insha Allahu taala tukahitimisha mazungumzo katika vipengele hivyo. Kwa hiyo kwa munasaba huo ndio maana nimerudia tena kuisoma, maana bado tunaendelea kuzungumza baadhi ya vipengele vinavyohusiana na aya hii, lakini tukumbushane angalau kwa tarjama fupi, kisha tuhame pale tulipoishia jana. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah anayestahiki kuabudiwa ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Wama bainahuma, na ndiye aliyeumba vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, na baina ya mbingu na mbingu na ardhi na ardhi. Fi sittati ayamin, ndani ya siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha baada ya hapo akawa juu ya arshi yake. Ma lakum min dunihi min waliyin wala shafi', hamna yoyote anayeweza kuwalinda kinyume na Allah azza wa jalla, wala hamna yoyote anayeweza kupokea maombezi yenu kinyume na Allah azza wa jalla. Afala tatadhakkarun, hivi hamkumbuki mkazingatia mkayafanyia kazi yale mliyoelekezwa? Kwa hiyo kwa jana, baada ya kuzungumza mambo kadhaa, tulikuwa tumeanza kuzungumzia juu ya masala ya alistiwa, nini maana ya istiwa. Lakini pia baada ya kumaliza nukta hiyo, tukaanza kuizungumzia arshur rahman, arshi ya Allah azza wa jalla. Tulisema yale tuliyosema, tukasimama kwenye nukta kwamba ni kipi kiumbe cha kwanza, na masala haya yalikuja kwa sababu zipo kauli zinazoeleza kwamba awwalul makhluqat, kiumbe cha kwanza kuumbwa ni arshur rahman. Je, haya ni ya sawa au kuna kauli nyingine za wanachuoni fi bayani dhalika? Tukaanza kutaja baadhi ya kauli kwamba kiumbe cha kwanza kuumbwa na Allah ni kipi. Lakini madamu jana tulisimama katikati kwenye nukta hiyo, basi si vibaya leo kama tutaanza mwanzo kabisa wa nukta hiyo, fi bayani awwalil makhluqat, katika kubainisha kiumbe cha kwanza kuumbwa na Allah azza wa jalla ni kipi. Taban tunafikiana na ndivyo ilivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muumbaji na yeye hajaumbwa. Lakini ni kipi alichokiumba cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeeleza yeye ni wa kwanza asiye na mwanzo, na yeye Allah azza wa jalla ni wa mwisho asiye na mwisho. Lakini kipi cha kwanza kilichoumbwa na Allah azza wa jalla? Dhakarna anna lilulama'i fi hadha madhahib, wanachuoni wamepita mapito mbalimbali katika hili. Tukaeleza kauli ya kwanza, wanasema innal qalama awwalul makhluqat, kwamba kiumbe cha kwanza kuumbwa na Allah azza wa jalla ni kalamu. Wa annahu asbaqu fil khalqi min al-arsh, na kwamba kalamu imetangulia katika kuumbwa kabla ya arsh. Tukaisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Ubada ibn Samit radhiallahu anhu, anasema nilimsikia Mtume wa Allah azza wa jalla akisema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, hakika cha kwanza kuumbwa na Allah ni kalamu. Faqala lahu uktub, Allah akaiambia kalamu andika. Qala rabbi madha aktub, kalamu ikahoji, ewe Allah niandike nini? Allah akaiambia uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma as-saa, andika makadirio ya kila kitu mpaka kusimama kwa kiyama. Tukaeleza baadhi ya faida na baadhi ya mambo kwenye kauli hii bila ya kubainisha ndiyo yenye nguvu au la. Hilo tuliliacha, ambapo leo tutalimaliza. Alqaulu thani, kauli ya pili, wapo waliosema innal maa awwalul makhluqat, kwamba cha kwanza kuumbwa na Allah azza wa jalla ni maji. Wa annahu makhluqun qabla al-arshi, na kwamba maji yametangulia kuumbwa kabla ya kuumbwa kwa arshi. Wakastadili na hadithi ya Abu Razin marfu'an, innal maa khuliqa qabla al-arsh. Wakaja na hadithi hii ambayo inaegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa maji yameumbwa kabla ya arsh. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, wanasema inna awwala shay'in khalaqahu Allahu azza wa jalla min khalqihi an-nur wadh-dhulma, kiumbe cha kwanza kilichoumbwa na Allah azza wa jalla ni giza na nuru. Hii ni kauli ya tatu, na jana tuliishia kwenye kauli hii ya tatu. Kwa hiyo leo kipya ni kwenye kauli ya nne ambapo ndipo tunapoanzia rasmi. Alqaulu rabi, kauli ya nne, fi bayani awwal almakhluqat anna al'arsha huwa awwal almakhluqat. Kauli hii inasema kuwa arshi ndiyo kiumbe cha kwanza. Hii ni kauli ya nne. Wapo waliosema kalamu, wapo waliosema maji, wapo waliosema giza na nuru. Kwa hiyo kauli ya nne wanasema kiumbe cha kwanza kuumbwa na Allah azza wa jalla ni arsh. Na hii ni kauli iliyokhitariwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ikakhitariwa na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, akaikhitari vile vile mwanachuoni Ibn Kathir, bali Ibn Hajar amenukuu kutoka kwa Al-Ala Al-Hamdani rahimahullahu ta'ala kwamba hii ndiyo kauli ya jopo kubwa la wanazuoni. Ni ipi dalili yao? Sababu lazima penye dalili ndiyo penye nguvu. Dalili yao ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As marfu'an qal, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, kataba Allahu maqadir al-khalaiq. Tusikilizane vizuri kwenye hii hadithi, itakuwa ni msaada pia ya kubainisha au wa kubainisha udhaifu wa kauli zilizopita. Kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50,000 sana. Allah ameandika makadirio ya kila kitu, qadar ya kila kitu imeandikwa. Kabla an yakhluqa as-samawati wal-ard, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000. Yani miaka 50,000 kabla ya kuumbwa kwa mbingu na ardhi, qadari ya kila kitu iliandikwa. Qal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa arshuhu ala alma, na wakati huo arshi ya Allah iko juu ya maji. Yani wakati hayo yanayoandikwa yanaandikwa, tayari arshi ya Allah ipo na ipo juu ya maji. Kwa hiyo fa fi hadha alhadith, ndani ya hadithi hii tasrihun, kumebainishwa bi anna taqdira, kwamba yale makadirio ya kila kitu waqa'a ba'da khalqi al-arsh, si ndio? Yamefanyika baada ya kuwa tayari arshi ipo. Wa hadithi Ubada ibn Samit, na hadithi ya Ubada ibn Samit inayosema inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam faqala lahu uktub. Hadithi ya Ubada ibn Samit sarihun bi anna at-taqdira, kwamba imebainisha kuwa kuandikwa hayo makadirio waqa'a inda awwali khalqi al-qalam, yaliandikwa mara tu baada ya kalamu kuumbwa.
Fadalla dhalika ala anna al-arsha sabiqun ala al-qalam. Hii inaonyesha kwamba arshi imeitangulia kalamu katika kuumbwa. Ili twende vizuri, tunasema hivi. Hadithi hii ya Abdullah ibn Amr ibn al-As inaeleza kwamba qadari iliandikwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Na wakati huo qadari inaandikwa, wakati qadari inaandikwa tayari arshi ipo na ipo juu ya maji. Kilichotumika kuandikia qadari nini? Kalamu. Na Allah aliamuru kalamu iandike qadari mara tu baada ya kuiumba. Kwa hiyo ilipoumbwa tu, kazi ya kwanza ikaambiwa andika, andika qadar. Na wakati qadari inaandikwa tayari arshi ipo. Ina maana arshi katika kuumbwa iliitangulia nini? Iliitangulia kalamu. Lakini hapa panakuja mushkila sasa, kwa sababu hadithi ya Ubada ibn Samit iko wazi, inna awwala ma khalaqa Allah, cha kwanza kuumbwa na Allah. Imetaja kabisa cha kwanza kuumbwa na Allah ni nini? Ni kalamu. Wanachuoni wanaifasiri hadithi hii kwa tafsiri ambayo itaendana na hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma. Wanasema maana ya hadithi hii ni kama ilivyokuja kwenye riwaya nyingine ambayo haina inna, inasomeka binasbi awwala wa binasbi alqalam, yani awwala ma khalaqa Allahu alqalama faqala lahu uktub. Kwa hiyo inakuwa maana ya hadithi fi awwali ma khalaqa Allahu alqalam, fi awwali ma khalaqa Allahu alqalam, yani pale tu awali Allah alipoiumba kalamu aliambia andika. Yani mara tu baada ya kalamu kuumbwa, kalamu iliambiwa andika. Awwala ma khalaqa Allahu alqalam, mara tu Allah alipoiumba kalamu. Yani jambo la kwanza ambalo kalamu ilitakiwa ifanye baada ya kuumbwa ni kuandika qadar. Kwa hiyo anasema hii awwala, hii ni dharfu inayoonyesha huo muda, yani mara tu baada ya kalamu kuumbwa iliambiwa iandike, wala haina maana kwamba kalamu ndiyo ya kwanza kuumbwa. Mfano tunaweza kusema katika lugha ya Kiarabu, awwala ma jaa ad-dhayf akala, awwala ma jaa ad-dhayf akala. Hii haina maana kwamba mgeni amekuja mara ya kwanza, bali maana yake mara tu baada ya mgeni kuja alikula. Awwala ma jaa ad-dhayfu akala, mara tu baada ya mgeni kuja, cha kwanza alichoanza nacho ni kula. Wanasema ndiyo maana ya hadithi. Kwa hiyo inawezekana amekuja mgeni wa kwanza, akaja mgeni wa pili, akaja mgeni wa tatu, mgeni wa nne nikaja mimi. Sawa? Kwa hiyo nasema awwal au awwala ma jaa Hasan dhaifan akala, mara tu Hasan alipokuja akala. Kwa maana kitu cha kwanza alichoanza nacho Hasan baada ya kuja ni kula, lakini haina maana kwamba yeye ndiyo mgeni wa kwanza, alitanguliwa na wageni kadhaa. Wakasema tukiifasiri hadithi kwa tafsiri hii, nayo ni tafsiri sahihi, itakuwa dalili zote zimeafikiana kwamba cha kwanza kuumbwa ni arsh, alafu ndio baada ya hapo viumbe vingine vikaja. Kwa hiyo as-sahih min hadhihi al-aqwal, kauli iliyo ya sawa katika kauli zote hizi ni hii kauli ya mwisho inayosema kwamba arshi ndiyo kiumbe cha kwanza kuumbwa na Allah azza wa jalla. Ikiwa hivyo ndivyo, hii inaonyesha umuhimu wa arsh, heshima ya arsh, nafasi ya arsh. Arshi hii ina khasais, ina sifa zake maalum. Yani kuna vitu maalum Allah subhanahu wa ta'ala amevipa hii arsh, navyo ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, istiwaullahi alayhi, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu yake. Ndio kitu ambacho Allah amebainisha moja kwa moja kwamba yuko juu yake. Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Kwa hiyo hii ni sifa ya umaalum katika sifa za arsh. Aidan katika sifa za arsh, al-arshu a'la al-makhluqat wa arfa'uha wa saqfuha. Arshi ndiyo kiumbe kilicho juu zaidi.
na ndiyo sakafu ya viumbe vyote. Imekuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali Abu Abdurrahman radhiallahu anhu kuwa amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baina as-samai as-sabi'a, kutoka kwenye mbingu ya saba, wal kursi, mpaka kufika kwenye kiti, 500 am, ni mwendo wa miaka 500. Wa baina al-kursi ila al-ma'i, na kutoka kwenye kiti mpaka kwenye maji ambayo arshi iko juu ya hayo maji, 500 am ni miaka 500 mingine, ni safari ya miaka 500. Qala wal arshu ala al-ma, na arshi iko juu ya maji. Wallahu fawqa al-arsh, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, naye anajua yale mnayoyafanya hapa juu ya ardhi. Kwa hiyo ukiangalia mpangilio wa viumbe vya Allah azza wa jalla, kilicho juu zaidi ni nini? Ni arshi ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii ni sifa, ni maalum ambao umetunukiwa au imetunukiwa arshi ya Allah azza wa jalla. Sifa ya tatu au jambo la tatu, al-arshu akbarul makhluqat, arshi ndiyo kiumbe kikubwa zaidi. Kipengele kilichopita kilikuwa kinabainisha kwamba arshi ndiyo kiumbe cha juu zaidi. Kipengele hiki kinabainisha kwamba arshi ndiyo kiumbe kikubwa zaidi na kizito zaidi. Ukubwa wa arshi Allah subhanahu wa ta'ala ameubainisha ndani ya Qur'an kwenye mfano wa maneno Rabbul arshil azim, Allahu la ilaha illa huwa Rabbul arshil azim. Allah ni yeye mmoja tu anayestahili kuabudiwa, naye ndiyo Mola mlezi wa arshi kubwa. Kwa hiyo Allah akabainisha kuwa arshi ni kubwa. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuifasiri aya hii, ai maana ya aya, huwa maliku kulli shay'in, Allah ndiye anayemiliki kila kitu, wa khaliquhu, na ndiye muumba wa kila kitu, li'annahu rabbul arshil azim, kwa sababu yeye ndiye Mola mlezi muumbaji wa arshi kubwa, alladhi huwa saqful makhluqat, arshi ambayo ndiyo sakafu ya viumbe vyote, wa jami'ul khalaiqi minas samawati wal aradin wama fihima, na viumbe vyote kuanzia mbingu, ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, tahta al-arshi, hivi viko chini ya arshi. Imekuja katika hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema kumwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, masamawatu sab'i, hazikuwa hizi mbingu saba pamoja na ukubwa wake mnaojua, lakini hazikuwa hizi mbingu saba fil kursiyi, ukizilinganisha na kiti, illa kahalqatin mulqatin bi ardi falad, isipokuwa ni sawa na kibangili kilichotupwa katika ardhi kubwa ya janga. Kukitafuta vile utapata tabu, kinamezwa. Yani ukubwa wa mbingu saba ukilinganisha na kursi na kiti ni kama vile labda uchukue sindano uitupe hapa msikitini, imejaza nini katika msikiti? Lakini Bwana Mtume akatoa mfano wa jangwa, ardhi ya tambarare kubwa ambayo hakuna kitu katika hiyo ardhi, alafu katika hiyo ardhi utupe labda bangili au uweke bangili, hiyo bangili inajaza nini? Haijazi kitu. Bimaana kiti na mbingu mbali mbali katika ukubwa, kiti ni kikubwa mno kuliko mbingu. Kisha akasema wa fadlul arshi, na ubora wa arshi, kwa maana ukubwa wake, ala alkursi, ukilinganisha na hicho kiti. Kiti sinaonekana kikubwa ukilinganisha na mbingu. Sasa njoo kwenye kiti na arshi. Qala wa fadlul arshi, na fadhila ukubwa wa arshi, ala alkursi, ukilinganisha na kiti, kafadli alfalati ala alhalqa, ni kama vile ukubwa wa ardhi ya jangwa unapotupia hicho kibangili. Kumbe kiti chenyewe pia ukilinganisha na arshi kinazidi kuwa ni kitu kidogo. Kwa hiyo bimujibi hadha alhadith, kwa mujibu wa hadithi hii tunaona kwamba Arshi ni kiumbe kikubwa zaidi kuliko hata mbingu, bali kuliko hata kiti. Aidan min khasa'is al-arsh, katika vitu maalum vya hiyo arsh, al-arshu laysa dakhilan fima yuqbad wa yutwa. Arshi wanatuambia haiingii katika vile ambavyo vitakunjwa siku ya Kiyama. Allah anabainisha ndani ya Qur'an kwamba katika vitu ambavyo vitakunjwa siku ya Kiyama ni pamoja na mbingu saba. Yawma natwi as-samaa katayyi as-sijilli lilkutubi. Wa qala ta'ala yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat. Wa qala ta'ala was-samawati matwiyatun biyamini. Kwa hiyo siku ya Kiyama ardhi hii itakunjwa kunjwa, Allah ataikunja kama vile unavyokunja karatasi la kwenye daftari. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa amma al-arsh, ama arshi ya Allah, falam yakun dakhilan fima khalaqahu fi al-ayyam sita. Kwanza tutambue haimo katika vile vilivyoumbwa ndani ya siku sita. Aya inasemaje? Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam. Allah kaumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo baina yake ndani ya siku sita. Anasema arshi haimo kwenye mchakato huu, haimo. Maana si ilikuwepo kabla. Kwa hiyo kabla ya kupatikana kwa mbingu arshi ilikuwepo. Kwa hiyo hizo siku sita za kuumba mbingu na ardhi, arshi haimo katika hizo siku sita, maana ilishakuwepo kabla. Qala wala yashuquhu wala yuftiru, na wala Allah hata ipasua pasua arshi wala hata ikunja kunja na kuichana chana. Qala bal al ahadith al mashhura dallat ala ma dalla alayhi al Quran min baqa'i al arsh, bali dalili na hadithi zilizowazi zinaonyesha kwamba hata siku ambayo mbingu na ardhi zitakunjwa kunjwa, arshi itabaki. Taban kuna vitu kadhaa vitabaki, wanachuoni wametaja takriban vitu vitatu. Cha kwanza aljanna, pepo itakuwepo kama ilivyo. Cha pili annar, moto utakuwepo kama ulivyo. Cha tatu al-arsh, wakasema na arshi nayo itabaki kuwepo kama ilivyo. Katika yale ambayo Allah Azza wa Jalla ametueleza ndani ya Qur'an, takriban kwenye aya mbili ametueleza kwamba hii arshi kuna malaika wanaibeba. Qala Allah Ta'ala alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adhab al-jahim. Ash-shahidu fil aya alladhina yahmiluna al-'arsha, wapo malaika wanaoibeba arshi. Taban tulisema arshi ina qawaim, ina miguu. Kwa lugha ya Kiswahili unasema ina vitako. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba wapo malaika wanaobeba arsh. Aya nyingine katika surat Al-Haqqa, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, na wanabeba arshi ya Mola wako siku hiyo wanane. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, qaulu Allah ta'ala alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu wa qawluhu wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, hizi aya mbili yujibu anna lillahi arshan yuhmalu, maana yake ni kwamba Allah anayo arshi na hiyo arshi ina wabebaji na hao wabebaji ni katika malaika. Aya ya kwanza imethibitisha kwamba arshi inabebwa, alladhina yahmiluna al-arsha. Aya ya pili ikatuongezea faida kwamba wanaobeba arshi wako nane. Sasa kwenye hii idadi nane hii wanachuoni wamekhtalifiana, sababu kilichotajwa ni thamania. Ni thamania kitu gani? Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania. Na thamania inakubali wasifu, hii ni idadi inakubali almadud. Unaweza ukasema nimeona 10. Ukiishia hapo tunaweza kuingiza kitu chochote. Umeona 10 ng'ombe, umeona 10 mbuzi, umeona 10 misikiti, umeona 10 watu, alaysa kadhalika. Kwa hiyo kama hujabainisha hiyo 10 ni kitu gani, otherwise maneno yawe ukiyaunganisha Yanabainisha hicho kitu. Kwa hiyo kwa mujibu wa tungo ya aya wakakhtalifiana wanachuoni kwamba nane hasa, naam, ni nane nini? Yani ni malaika nane au ni 800 au 8,000 au. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, innal murada bithamaniya, muradi wa hiyo nane ni thamaniyatu sufuf min almalaika, ni safu nane, sio nane kama nane, wao wanasema ni safu nane. Thamania ay thamaniyatu sufuf, ni safu nane. La ya'lamu iddatahum illa Allah, hakuna anayejua idadi yao kwa mmoja mmoja isipokuwa Allah. Kwa safu ni safu nane, lakini kila safu ina wangapi? La ya'lamu dhalika illa Allah. Kauli hii inaegemezwa kwa Abdullah ibn Abbas fi tafsiri hadhihi al-aya, wakati anaifasiri aya hii, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, akasema thamaniyatu sufufin min almalaika la ya'lamu iddatahum illa Allah. Nane maana yake ni safu nane za malaika, hakuna anayejua idadi yao kwa mmoja mmoja isipokuwa Allah. Hii ni kauli ya kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili, wanasema inna hamalat al-arsh hum al-yawma wa yawm al-qiyama thamaniya min al-malaika. Maana ya nane hapa ni nane kwa idadi, kwa maana wanaobeba arshi ya Allah sasa hivi kabla ya hiyo siku ya kiyama ni nane, na nane hao hao ndio watakaoendelea kuibeba hiyo arshi hadi siku ya kiyama. Taban hawa nao wamestadili na baadhi ya hadithi, ijapokuwa nyingine ni dhaifu, lakini kuna kauli inaegemezwa kwa mmoja katika wema aliyotangulia ambaye ni Rabi' ibn Anas katika kufasiri aya hii, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, akasema thamaniya min almalaika, ni malaika nane. Qaulun akhar, kauli nyingine kati ya kauli kadhaa inasema inna hamalat al'arshi al-yawma arba'atun min almalaika wa yawma alqiyamati thamaniya. Sasa hivi wanaobeba hiyo arshi wapo malaika wanne, na siku ya kiyama ndio watakuwa nane, idadi yao itaongezwa. Hii kauli ameipa nguvu Ibn Kathir na Ibn al-Jawzi, na wakasema ndiyo kauli ya jamhuri ya wanachuoni. Wanastadili na hadithi ya Zaid ibn Aslam kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema yahmiluhu al-yawma arba'a, hivi sasa arshi inabebwa na malaika wanne. Wa yawma al-qiyama, lakini siku ya kiyama thamania itabebwa na malaika nane. Ndiyo maana ya maneno ya Allah subhanahu, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin, ay yawma al-qiyama, siku hiyo arshi itabebwa na thamania, malaika nane. Kwa hiyo kama siku ya kiyama watakuwa nane, ina maana kabla ya kiyama inawezekana wakawa chini ya hapo au zaidi ya hapo. Kwa hiyo wakastadili na hii hadithi kwamba hivi sasa ni wanne, lakini siku ya kiyama watakuwa wanane, ijapokuwa hadithi hii wanasema ina udhaifu. Pamoja na hayo, Al-Hafidh Al-Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Arsh, ametunga kitabu kinaitwa Al-Arsh hivyo hivyo, anasema walaalla hadha alqawla huwa al-aqrabu ila as-sawab, huenda hii kauli ndiyo kauli iliyo karibu na ukweli. Walakin laysa hunaka nassun sarihun 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-mas'ala, lakini hakuna dalili hawazi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika suala hili. Anamaanisha kwamba hadithi ipo lakini dhaifu, ijapokuwa inaonekana hii kauli ndio inaendana kabisa na mtiririko wa baadhi ya dalili ikiwemo hiyo aya yenyewe, wallahu aalam. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hivi, ikawa ni hivi, lakini mwisho wa siku kwa kauli hii, kwa siku ya kiyama hatuna shaka kwamba watakuwa ni malaika nane. Kwa hapa duniani ndio kuna kuja ikhtilafu za wanachuoni. Tunapoizungumzia arsh, hata yaktamila alkalam, ili maneno yakamilike, ni lazima tuzungumzie alkursi, kiti. Sasa jana tuliashiria kwa mbali, lakini tukaona ili maneno yakae sawa ni lazima hicho kiti kilichotajwa ndani ya Qur'an tujue ni kitu gani.
Ndani ya Qur'an kuna aya nzima inajulikana kwa jina la Ayatul Kursi, aya ya kiti, na ni aya ambayo ni aya bora kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliwahi kumuuliza Ubay ibn Ka'b, ewe Ubay, ni aya gani ambayo ni aya bora? Akasema sijui. Akamuuliza tena, ni aya gani bora? Sijui. Akamwambia utasema, sema ni aya gani bora? Akasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akamwambia hongera, hakika ilmu kwako ilale, yani uwe msomi kwa maana umepatia. Na wanasema dhukira al-kursi fi hadhihi al-ayati faqat, na hicho kiti chenyewe kimetajwa tu katika Ayatul Kursi, au kuna sehemu nyingine kuna kursi? Ni katika Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Hii aya nafikiri kila mmoja amehifadhi. Ayatul Kursi jamani, kuna mtu haijui? Kama yupo ambaye haijui anatakiwa aihifadhi. A'dhamu aya fi kitabillah. Lakini ni aya ambayo imebeba faida nyingi sana sana sana, na fadhila zake zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bali ni katika nyiradi ambazo Muislamu anatakiwa adumu nazo. Tumefundishwa katika nyiradi za usiku imo Ayatul Kursi, katika nyiradi za swala imo Ayatul Kursi, na sehemu nyingine kadha wa kadha. Hii aya imebeba mambo makubwa yanayohusiana na tauhid na uwezo wa Allah azza wa jalla. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Sifa kubwa katika sifa za Allah na majina yake, Al-Hayyu Al-Qayyum, aliye hai, msimamizi aliyekamilika katika usimamizi wake juu ya kila kitu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hajapatapo kuchukuliwa na kusinzia wala kulala. Allah hasinzii wala halali. Kwa hiyo ukisoma hii aya mashallah unakutana na vitu vikubwa vikubwa, lakini katika yale yaliyotajwa ni al-kursi, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kiti chake kimeienea mbingu na ardhi. Bimaana hicho kiti ni kikubwa kiasi ya kwamba mbingu na ardhi vinamezwa na al-kursi. Kauli za wanachuoni zimekhtalifiana katika kueleza maana ya kiti, kama zilivyohtalifiana katika kueleza maana ya arsh, ijapokuwa kwenye arshi hatujataja hizo ikhtilafu. Wapo waliosema maana ya kiti ni elimu, sio kiti kama kiti tunavyojua. Kwa hiyo wakafasiri mfano wa maneno ya Allah, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda, kwamba ilmu ya Allah imeizunguka mbingu na ardhi, hakuna ambacho Allah hakijui. Hii ni tafsiri, japo tafsiri hii si tafsiri ya sawa, maana ni kuyapindisha maneno ya Allah azza wa jalla. Waarabu hawajawahi kufasiri kiti kwa maana ya elimu. Inapokuwa kursi ni kursi, ni kiti kiti tu. Lakini hii ni hoja ya wale ambao wanazipindisha sifa za Allah azza wa jalla katika kueleza maana na katika kuzifasiri. Wanachochelea tu. Tukisema Allah ana kiti, na maana itakuwa anakaa juu ya hicho kiti. Akiwa anakaa juu ya kiti amefanana na binadamu. Maana binadamu anakaa kwenye kiti labda anapochoka anakaa kwenye kiti, maana hawezi kufanya kazi muda mrefu akiwa yuko wima. Kwa hiyo tukisema naye Allah ana kiti, sasa itakuwaje? Ni si atakuwa na yeye dhaifu, anafanana na binadamu. Kwa hiyo kiti hapa sio kiti, ni kiti kwa maana ya ilmu. Wa hadha la yajuzu fi haqqi Allah tabaraka wa taala. Hii haifai pale tunapozungumza sifa za Allah na majina ya Allah na uumbaji wa Allah. Taban wametumia dalili maneno yaliyoegemezwa kwa Ibn Abbas kwamba eti anifasiri hivyo, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, qala kursiyuhu ilmuhu, kwamba Ibn Abbas amesema kiti cha Allah ni ilmu ya Allah. Wasahihu an Ibn Abbas Fi tafsiri hadhihi al-aya, lakini kauli sahihi ya Ibn Abbas katika kuifasiri aya hii alisema al-kursiyu mawdhi'u al-qadamaini, kiti kilichotajwa katika hii aya ni sehemu sawa na sehemu ya kuwekea miguu miwili. Kwa hiyo hajasema kwamba kursi ni ilmu, hapana. Amesema kursi ni mawdhi'u alqadamaini, ni sehemu ya kuwekea miguu miwili. Na hii ndio riwaya ambayo wanachuoni wameafikiana juu ya usahihi wake. Hii ni kauli ipo japo haina mashiko, tumeitaja tu ili isiwe ngeni tutakapoisikia, na tutakapoisikia tujue kwamba ni qaulun marjuhun, ni kauli ambayo haina nguvu. Alqaulu thani, kauli ya pili wakasema almuradu bilkursi huwa alarshu nafsuhu, maana ya kiti ndio hiyo arshi yenyewe. Kwa hiyo hawa wanaamini kwamba alkursi wal arsh ni shay'un wahid, kiti na arshi ni kitu hiki, kitu kimoja. Wakayanukuu maneno ya Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala kuwa amesema al-kursiyu huwa al-arsh, kiti ndiyo arshi. Lakini haya hayajathibiti kwa Al-Hasan al-Basri, kwa sababu katika isnadi hiyo inayoegemeza maneno haya kwa Al-Hasan al-Basri kuna mpokeaji mmoja Juwaibir, anaonekana kidogo ana matatizo katika hifdhi yake. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema mpokeaji huyo ni dhaifu jidda, na katika sanadi panapokuwa na mpokeaji dhaifu, ina maana hayo maneno nayo pia ni dhaifu, la yukhadh wala yu'malu bihi. Alqawlu thalith, kauli ya tatu, wanasema almuradu bilkursi, maana ya kiti, qudratuhu allati yumsiku biha as-samawati wal ard an tazula. Kiti maana yake ni uwezo wa Allah, ambapo kupitia uwezo huo Allah ndo anazuia mbingu isiporomoke na ardhi isitingishike na kuondoka. Lakini kauli hii inakhalifiana kabisa na hadithi na dalili kwa ujumla na msimamo wa sawa wa ahli sunna wal jamaa, lakini pia inapingana na maana ya kiti katika lugha ya Kiarabu. Fahuwa ta'wilun batilun tarudduhu alhadith. Hivyo tafsiri hii ni tafsiri batili ambayo inakataana na hadithi. Kama anna fi hadha ta'wili takdhibun bil kursi, kama ambavyo kwa tafsiri hii ni kana vile tunapinga hicho kiti hakipo. Sawa sawa, hakuna nini? Hakuna kiti, bali maana ya kiti ni nguvu, kwa sababu kiti na nguvu ni vitu viwili tofauti. Nani anaweza kuzishika nguvu zake? Lakini tunaweza kuvishika viti vyetu. Kwa hiyo kama kiti utafasiri kwa maana ya nguvu, ina maana unapinga uwepo wa kiti kabisa. Na kiti kimethibiti uwepo wake ndani ya Qur'an na kimethibiti uwepo wake katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kauli hii ni batili. Qaulun akhar, kauli nyingine katika kauli zilizopo fi bayani al-kursi, wanasema al-kursi huwa al-falaku thamin, kwamba kiti ni sayari tu. Kiti ni sayari, tena sayari ya nane, labda inatembea inazunguka au mfano wake. Lakini kauli hii ni kauli ya wanafalsafa na haina mashiko, na katika wale ambao wanatajwa kuwa wametaja hii kauli ni pamoja na Ibn Sina, kati ya kauli zake ambazo hajasibu haki kwenye kauli hizo. Alqaulu alkhamis, kauli ya tano, wa huwa sahihu insha Allah, na hii ndiyo kauli sahihi. Hawa wanasemaje? Wanasema alkursiyu jismun adhimun makhluqun baina yaday al-arsh, kiti ni kitu ambacho kipo kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kipo mbele ya arsh, kama alivyosema Ibn Abbas, al-kursiyu mawdhi'u al-qadamaini, ni kama vile sehemu ya kuwekea miguu kwa yule anayekaa juu ya kiti ukilinganisha na kiti chenyewe. Qalu wal arshu a'zamu minhu, na hawa wanasema arshi ni kubwa zaidi kuliko kiti. Wa huwa mawdhi'u alqadamaini lilbari azza wa jalla, na kiti ndiyo sehemu ya kuweka miguu ya Allah azza wa jalla. Usifikirie anawekaje miguu yake, kwa sababu laisa kamithlihi shay. Lakini unachotakiwa kujua kwamba Allah anayo miguu. Allah anayo miguu ikoje? Laisa kamithlihi shay.
Fi qawlihi azza wa jalla, yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Ukisoma suratu Qaf, siku ya Kiyama ni siku ambayo tutasema kuiambia Jahannam, je, umejaa? Itasema kwani kuna nyongeza? Imekuja katika hadithi sahihi kwamba Allah azza wa jalla ataweka unyayo wake, mguu wake katika shimo la Jahannam. Jahannam itasema qat qat qat, yani tosha tosha tosha, haitahitajia tena nyongeza. Yani maana hadha alkalam, maana haya maneno ni kwamba kwa sisi wanadamu na majini tulioandikiwa pepo na moto, pepo hatutaijaza na wala moto hatutaujaza. Limadha? Kwa sababu kila mmoja ana sehemu yake peponi na kila mmoja ana sehemu yake motoni. Hata watakaoingia motoni wana sehemu zao peponi, na watakaoingia peponi walikuwa na sehemu zao motoni. Kwa hiyo madamu tutagawanywa, kuna wa motoni na kuna wa peponi, ina maana pepo haitojaa na moto pia hautajaa. Ilikuwa ili pepo ijae labda wote tuingie peponi, na ili moto ujae wote tuingie motoni, lakini madamu tutagawanywa, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ina maana kila sehemu itabaki na mwanya na nafasi. Sasa jinsi ya kuujaza moto, Allah subhanahu wa ta'ala ndio hivyo ataweka mguu wake, moto utasema tosha, hapo utakuwa umejaa, waliomo ndani wanaendelea kuteketea. Pepo nayo haijajaa, zile nafasi, yale makasiri wataingia kina nani? Yakhluqu Allahu khalqan jadidan yudkhiluhum aljanna, Allah ataumba viumbe atawaingiza peponi wakajaze nafasi. Maana ambao wameingia kila mtu kakinai na nafasi yake, haihitaji nyongeza yani. Kwa zile nafasi zilizobaki watajazwa viumbe wengine. Taban peponi kuna viumbe wataingizwa bila ya matendo, lakini motoni hakuna. Huu ni ukamilifu wa uadilifu wa Allah azza wa jalla. Allah hataumba viumbe ili avichome katika moto, hapana, lakini ataumba viumbe ili avistareheshe katika pepo. Fahadha min kamali adli llahi azza wa jalla, huu ni ukamilifu wa uadilifu wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wanasema hawa wanachuoni kwenye kauli ya mwisho ambayo ndiyo kauli yenye nguvu, al-kursiyyu jismun adhimun makhluqun baina yaday al-arsh. Kursi ni kiumbe kikubwa ambacho Allah amekiumba kiko mbele ya arsh, wal arshu a'zamu minhu, na arshi ni kubwa zaidi kuliko kiti. Wa huwa mawdhi'u al-qadamaini lilbari azza wa jalla, na kiti ni sehemu ya kuweka miguu ya Allah azza wa jalla. Qala al-Imam adh-Dhahabi wa hadha al-qawl huwa madhhabu as-salafi min as-sahabati wat-tabi'ina wa man sara ala nahjihim waqtada bi sunnatihim, wa hadha huwa ma dalla alayhi al-Quran was-sunnah wal-ijma' wa lughatu al-arabi allati nazala al-Quran biha. Na hii kauli ndio madhehebu ya wema waliotangulia kuanzia masahaba, waliowafuata masahaba na wote waliopita mapito ya hao wema na kufuata mienendo yao, na ndiyo kauli inayoafikiana na Qur'ani na Sunna na ijma', maafikiano ya wanachuoni, na ndiyo kauli inayoafikiana na lugha ya Kiarabu ambapo Qur'ani imeteremka kwa lugha hiyo. Fala hadith wal atharu thabita ala hadha. Kwa hiyo hadithi na mapokezi yote yanafikiana na kauli hii, na miongoni mwa hizo hadithi ni ile hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, anasema dakhaltu al-masjid al-harama, niliingia al-masjid al-haram, Masjid Makkah, Masjid al-Kaaba. Faraitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikamuona mtume wa Allah azza wa jalla wahdahu, yuko peke yake. Fajalastu ilayhi, nikaenda kuketi naye. Fakultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Allah, ayyuma unzila alayka afdal, katika yote ulioteremshiwa ni kipi bora, ni aya gani bora? Faqala ayatul kursi, bwana mtume akamwambia ni ayatul kursi, aya ambayo imetaja kiti. Kisha akasema wama samawati sab'u fil kursi Hazikuwa mbingu saba ukilinganisha na kiti, illa ka halqatin mulqatin bi ardi falat wa fadlu al-arshi ala al-kursi ka fadli tilka al-falati ala tilka al-halqa. Taban hadithi hii imetangulia kwamba mbingu zinamezwa na kiti na kiti nacho kinamezwa na nini? Na arshi. Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadithi nambari 109, baada ya kuitaja hii hadithi na kuziorodhesha njia zake akasema: wa jumlatul qawli, na mukhtasari wa maneno, anna alhaditha bihadhihi turuq, ni kwamba hadithi hii kwa njia zake zote hizi sahihun, ni hadithi sahihi. Wa alhadithu kharaja makhraj at-tafsir, na hadithi hii ni kama vile imekuja kufasiri liqaulihi ta'ala, maneno ya Allah, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Qala wa huwa sarihun, na hadithi hii iko wazi fi kauni al-kursiyi, kwamba kiti a'dhamu al-makhluqati, ni kiumbe kikubwa, baada al-arshi, baada ya arshi. Wa annahu qa'imun bi nafsihi, na kwamba kursi kiti kipo kinajitegemea, walaysa shay'an ma'nawiyan, wala si kitu cha kimaana, yani kitu tu cha kitaswira, la. Qala wa fihi, na katika hadithi hii inayoungana na aya, raddun ala man ta'awwalahu bimaana almulki wa si'ata as-sultan, kuna majibu kwa wale ambao wamefasiri arshi au kiti kwa maana ya ufalme, tena ufalme mpana. Kwa hiyo wengi katika wanachuoni wameeleza kwamba ijmaa as-salaf, maafikiano ya wema waliotangulia yanaafikiana kwamba kiti ni kiumbe, zaidi ya hapo ni sehemu ya kuwekea miguu ya Allah azza wa jalla anapokuwa kwenye arshi yake. Tumeyataja haya kwa mnasaba kama tulivyoeleza wa tafsiri ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma stawa ala al-arshi, kisha Allah azza wa jalla akawa juu ya arshi yake. Nukta muhimu jidda, kipengele muhimu sana lazima tukitolee tambihi. Yaliyopo mbinguni ni ulimwengu mwingine uliofichika, hatuudiriki kwa macho yetu. Kwa hiyo chochote ambacho tunatakiwa tukithibitishe ni kile kilichothibitishwa na dalili, na kile kilichopingwa na dalili kwamba hakipo, nasi tunatakiwa tukipinge. Yale yaliyofichika hatuyajui, nasi tuyanyamazie, kwa sababu si ulimwengu ambao unaweza kudirikiwa isipokuwa kwa njia ya wahi. Kwa hiyo kilichothibiti kwamba labda mbingu iko hivi, juu ya mbingu kuna hiki na hiki na hiki, ndicho tunachokithibitisha, ambacho sheria kimekinyamazia, nasi pia tunanyamaza. Lakini jambo jingine fi hadha bab, sababu anayezungumziwa ni Allah azza wa jalla. Pia katika kumzungumzia Allah azza wa jalla tunamzungumzia kwa kile ambacho kimethibiti, ima kimekuja ndani ya Qur'an au kimekuja katika hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume na hapo tunatakiwa tunyamaze, wa illa utamsemea Allah azza wa jalla jambo ambalo hajalisema, utampingia Allah azza wa jalla jambo ambalo yeye mwenyewe hajalipinga. Kwa hiyo alichokithibitisha tunakithibitisha, alichokikana tunakikana, alichokinyamazia tunakinyamazia. Qala al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, amanna billahi wama ja'ana min Allahi ala muradillah, wa amanna bi rasulillah wama ja'ana an rasulillah ala muradi rasulillah. Tunamwamini Allah na tunayaamini yote yanayotoka kwa Allah kwa maana anayoitaka Allah. Tunamwamini Allah na tunayaamini yote yaliyotoka kwa Allah kwa maana anayoitaka Allah. Allah kataja arshi, Allah kataja kiti, Allah kataja alistiwa. Haya yote ni maneno ya Kiarabu Na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, hivyo maana iliyokusudiwa ni ile maana ya Kiarabu ambayo Waarabu wanaijua kama tulivyobainisha. Wa amanna bi rasulillahi, na tunamuamini mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wassalam, wama jana an rasulillah, na tunayaamini yale yaliyotujia kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, ala muradi rasulillah, kwa maana vile vile iliyokusudiwa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ili kuijua kwa ukaribu maana aliyoikusudia mtume ni kuangalia uelewa wa wale waliokuwa na mtume alayhi salatu wassalam, wa humu sahaba, nao ni masahaba. Sasa rudi kwa masahaba uangalie vipi wametafsiri alistiwa, uangalie vipi wametafsiri al-arsh, uangalie vipi wametafsiri al-kursi. Zile kauli tulizozipa nguvu ndiyo kauli za masahaba, kwamba alistiwa maana yake ni moja kati ya maana nne: al-ulu wal-irtifa was-su'ud wal-istiqrar. Al-arshi maana yake pia tumeeleza ni kiti kilichoumbwa katika maumbile ya kubba, kina miguu, kina vitako na kinabebwa na malaika. Kwa hiyo ni kiumbe kipo. Kiti ni nini? Ni kiumbe pia katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kilichopo mbele ya arshi na ni sehemu ya kuwekea miguu ya Allah azza wa jalla. Haya maneno pasi na dalili hatuwezi kuwa na ujasiri wa kuyasema. Kwa hiyo tunayasema kwa sababu yamethibiti katika maneno ya Allah, hadithi za Mtume na nukuu zilizosimuliwa na kupokelewa na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda haya tunayasema kwa sasa tusione umuhimu wake, lakini kuna itikadi zinazidi kuenezwa ambazo si itikadi za wanasunna, zinakwenda kinyume na maneno ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi haqqillah, tena kuhusiana na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hizi ya kuyazungumza kwa usawa yale ambayo yanahusiana na Allah azza wa jalla, hasa katika milango ambayo watu wametiwa kashikashi, katika milango ambayo watu wametiwa wasiwasi, katika milango ambayo watu wamepindishwa katika kuiamini na kuielewa, inakuwa ni fursa nzuri ya kuzungumza walau kwa mapana, tujue la sawa ni lipi na lisilokuwa la sawa ni lipi. Allahu alladhi khalaqa as-samawati. Tunamalizia na pale tulipoanzia ili tufunge darsa yetu. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah ndiye muumba wa mbingu saba na ardhi saba. Allah kaumba kila kitu, lakini hakuna chochote katika alivyoviumba anachokihitajia. Yani ameumba mbingu bighairi haja, wala hahitaji mbingu. Mbingu haina maslahi na yeye. Ameumba ardhi wala hahitaji ardhi. Lakini hivi alivyoviumba akavitengenezea mazingira vya kuhitajiana vyenyewe kwa vyenyewe. Viumbe vyote Allah havihitaji, vyote yani, hata hao malaika Allah hawahitaji. Lakini viumbe vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kavitengenezea mazingira ya kuhitajiana vyenyewe kwa vyenyewe. Jiangalie tu wewe mwanadamu, kama ungekuwa peke yako hivyo ulivyo, maisha yako hayawezi kuwa ya sawa. Yaani tujalie ungekuwa wewe tu, achilia mbali juu yako kuna mbingu, chini yako kuna ardhi, sijui kuna milima, kuna nini, kuna hiki, kuna kile, na maisha yako yanafanikiwa humo. Lakini tujalie kungekuwa na vyote hivyo, alafu wewe uko single, uko mmoja tu, maisha yako pia yasingekuwa maisha sawa sawa. Ungekuwa mmoja tu wewe mwanadamu, uko peke yako, maisha yasingeenda. Ungefanya nini? Hebu niambie. Maanake ungehitajika kila kitu ufanye mwenyewe. Wataka nyumba utajenga mwenyewe kuanzia tofali, rangi utatengeneza mwenyewe upake hiyo rangi. Wataka kitanda utachonga mwenyewe, wataka shuka utatengeneza mwenyewe. Uwezo huo waupata wapi? Lakini angalia jinsi Allah alivyotuumba.
Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wallahi, kama si uwepo wa maskini tusingejua fadhila za tajiri. Kama si uwepo wa mfupi, mrefu asingejigamba. Kama si uwepo wa mweusi, mweupe asingekuwa dili. Wa hakadha. Yani hivyo ulivyo, kama unajiona bora ni bora kwa sababu una kinyume chako. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanamke si sawa na mwanamme, lakini fadhila ya mwanamme inatambulika kwa sababu kuna mwanamke. Kwa hiyo kwa nafasi yoyote ambayo kwako unaona ni bora, aliyetengeneza ubora wako ni yule wa kinyume chako. Sio tunaelewana? Yani kama wewe mwanamume unajiona mimi arrijalu qawwamuna ala nisa, mpaka arrijalu wamekuwa qawwamuna ala nisa ni kwa sababu ya uwepo wa hao an-nisa. Wasingekuwepo tungekuwa qawwamuna ala man? Hakuna kawama tena, maana midume kwa midume tu. Labda wangetafutwa wale wanyonge, wale majabari wakawa ndio qawwamuna ala hao wanyonge. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, cheo cha mtu na nafasi yake na hadhi yake inatengenezwa na yule ambaye yuko chini yake. Yaani angalia Tanzania sasa hivi ina marais, ina mawaziri, si ndio? Ina wakuu wa mikoa, ina wakuu wa wilaya. Huyu rais bila Tanzania isingekuwepo. Huyu mkuu wa mkoa bila huo mkoa asingekuwepo. Kwa hiyo ala, kumbe uwepo wa hawa ambao tunawachukulia kawaida ndio fursa ya sisi kuwa na hizo nafasi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwashukuru pia hawa ambao tunaona kuwa ni wa chini yetu, tunafikia kuwafanya kama vile vijakazi wetu. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla ameumba mbingu saba, akaumba ardhi saba, na vingine vyote ameviumba, wa huwa la yahtaju ilaiha, na Allah havihitaji, havina maslahi na yeye. Yani sio kwamba kuna kitu labda Allah anakosa, kama ingekuwa hakuna mbingu au hakuna ardhi au hakuna fulani au hakuna fulani, haimdhuru chochote. Lakini Allah kaviumba viumbe, akavitengenezea mazingira ya kuhitajiana vyenyewe kwa vyenyewe. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma. Allah anayestahili kuabudiwa ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Taban tunasema tu saba saba. Aya zinazobainisha mbingu kuwa ni saba ziko nyingi. Wabanaina fawqakum sab'an shidada. Lakini aya inayosema ardhi ziko saba iko wapi jamani? Niwaulize, maana nimeanza kusema haya maneno zamani na sijaulizwa kwamba ardhi ni saba. Mmeona wapi ardhi saba? Nisaidieni hebu. Aya gani inasema ardhi saba? Naam, ipo. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Allah ndiye aliumba mbingu saba na ardhi mfano wake, bi maana saba. Nafikiri aya hii inatosha kuwa ni dalili. Ipo katika sura gani? Suratu Talaq. Aya ngapi?
Aya ya mwisho kabisa ya 12.
Aya 12 jamani. Mnapewa rejea Suratu Talaq aya ya 12, ili ukiulizwa siku nyingine aya gani imesema ardhi kuwa ni saba, aya ni hiyo. Wama bainahuma, na Allah akaumba vilivyomo baina yake. Viumbe vya Allah navyo vinaitwa aya za Allah. Aya za Allah ziko aina mbili. Al-ayatul kauniyya, kwa sababu aya maana yake ni alama. Al-ayatul kauniyya, aya za kilimwengu, uumbaji wake ni alama juu ya uwepo wake. Alafu kuna al-ayatu shar'iyya, aya za kisheria, nazo ni aya za Qur'an. Kwa hiyo ukisoma aya za Qur'an zinakuelekeza uamini uwepo wa Allah. Ukizisoma tu aya za Qur'an. Si wengi wameslimu kwa sababu ya kusikiliza Qur'an.
Akiwemo Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Akiwemo An-Najashi, kaf haya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, amesomewa na Jaafar aya ambazo ndani yake kuna habari za Maryam, kuna habari za Isa ibn Maryam. Kazisikiliza vizuri akasema wallahi yaliyotajwa humu kwenye Qur'an yanafanana na yale yaliyotajwa kwenye Injili. Hakika hivi vyote vinatoka sehemu moja. Ikamshajiisha kuamini. Na da'wa ya masahaba mara nyingine ilikuwa ni kusoma Qur'ani tu, Qur'ani tu tu anasoma, wala ashereheshi kama hivi, anasoma tu na jamaa inawaingia. Abdullah ibn Mas'ud alichezea kichapo pale kwenye Al-Kaaba kwa ajili ya kwenda kusoma Qur'an. Ar-Rahman allama al-Qur'an. Wale jamaa walikuwa Waarabu na wanaelewa. Kwa hiyo anayesoma Qur'an anamjua Allah Azza wa Jalla. Zile zinaitwa aya za kisheria. Na hivi vingine alivyoviumba ambavyo tunaviona kwa macho yetu pia vinaitwa ayat al-kauniyya, aya za kilimwengu. Yani ukiangalia mbingu inatosha ujue uwepo wa Allah. Ukiangalia ardhi inatosha ujue uwepo wa Allah. Ukijiangalia wewe mwenyewe, wa fi anfusikum afala tubsirun, jinsi ulivyoumbwa, yani very fantastic. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Nani aliyekuumba? Allah. Yani amekupangilia mpangilio wa ajabu sana sana sana. Leo wanadamu wanajaribu kutengeneza roboti linalofanana na binadamu, lakini litabaki kuwa ni roboti. Hawawezi kupatia abadan. Bali watengenezi watakavyotengeneza, wachilia mbali binadamu, kiumbe kingine chochote kidogo, utengenezaji wao hauwezi ukafanana na uumbaji wa Allah. Allah anatoa mfano tu wa nzi. Ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan never lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u la. Hawawezi kuumba nzi. Inawezekana wakamtengeneza, lakini kumuumba hawawezi. Sababu nzi ana maajabu mengi sana. Unaweza ukatengeneza kitu mfano wa nzi, lakini hakiwezi kawa kama nzi aliyetengenezwa na nani? Na Allah. Allah akatutajia kitu kimoja tu katika maajabu ya nzi. Wa yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Nzi kama atachukua kitu kwao, hawawezi kukirudisha hicho kitu kutoka kwa nzi. Yani baadhi ya wanachuoni wakaifasiri hii aya tafsir daqiq jiddan. Wakasema hii maana yake ni kwamba nzi anapokula kitu, dakika hiyo hiyo kikifika kile kitu kinabadilika, kinatawanyika katika mwili wake. Hata ukimkamata ukimkata upati tena kile kitu. Tofauti na binadamu. Nikana sasa hivi nikimeza hii simu, japo ni muhali, peleka hospitali fanywa operation, simu itatolewa. Lakini nzi upati. Labda ameze kitu chako cha thamani, fanya utakavyomfanya, khalas. Kikishaingia mdomoni ndio kimeisha. Hadha khalqullah. Kwa hiyo mbingu saba na ardhi saba ni alama zinazoonyesha uwepo wa Allah azza wa jalla. Ndio maana Allah anawataka waja waangalie, watafakari, wajue kuna Mungu ambaye anastahiki kuabudiwa. Min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kwa hiyo hata yule ambaye Qur'ani haijamfikia akiiangalia tu dunia lazima itamwambia yupo aliyeumba. Hivi si vitu vinavyotokea automatic. Ndio maana alisema msemaji mmoja katika mabedui, idha kanat al-ba'ra tadullu ala al-ba'iri wal-athara yadullu ala al-masiri. Ukiona kinyesi cha ngamia unajua ngamia kapita, huwezi ukasema kapita paka hapa. Kama kinyesi ni cha ngamia unasema kapita nani? Ngamia. Wal athara yadullu ala al-masir, unapoona nyayo za mtu unasema mtu kapita. Huwezi ikasema imetokea tu labda mwezi umeangaza hapa zikatengeneza hizi nyayo. Hapana. Ikiwa hivyo ndivyo, fasamau dhatu abraj wal ardu dhatu fijaj afala yadullani ala al-latif al-khabir. Hii mbingu iliyojaa nyota Na ardhi iliyotengenezwa ikawa na njia. Hivi viwili havitoshi kuonyesha juu ya uwepo wa Allah? Vinatosha. Ndio maana waja wema wanatakiwa waangalie kwa macho ya kufikiria kwenye uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, unawazidishia iman, na wale wasiokuwa na iman unawafanya wawe na nini? Na iman. Nafikiri ni Utba ibn Abi Jahl kama sijasahau. Namalizia na hili. Kabla hajaslimu, sijui ni Utba au nani, lakini mmoja katika watoto wa Abi Jahl atakuwa mwenyewe. Kabla hajaslimu, ndio hivyo watu wa kwenye mchakato wa kuabudu masanamu, kuomba masanamu. Na alikuwa anaposafiri kwa njia ya bahari, walikuwa kawaida yao mawimbi yanapokuwa makali, watu wanamuomba Allah, wanaahidi tukitoka salama tutakuwa watu wa tauhid, wakiokolewa wanakuwa washirikina. Sasa siku moja naye yuko katika huo msafara, amepanda jahazi, upepo ukashtadi, mawimbi yakawa makubwa, watu wako katika fadhaa, wanakiona kifo mbele yao. Watu wakaahidi kwamba ya Allah tuokoe, tukitoka hapa tutakuabudu. Akasema ikiwa huyu Allah tunayemuomba atatusikia, alafu hii bahari ikatulia hii, huyu kweli atakuwa ndo Mungu kweli, na hii bahari itakuwa yake. Kana masanamu yetu hapa hayana kazi, kina Lata na Uzza na Manata sijui na nani, ina maana hayajaumba. Huyu tunayemuomba hivi sasa ambaye ndiye anayemhubiri Muhammad alayhi salatu wasalam, hii dua ikifanya kazi atakuwa ndo wa kweli. Na mimi naahidi tukitoka salama nitakwenda kwake niwe mtiifu, na hakika atanihurumia pamoja na kero zetu zote nilizomfanyia. Kweli pameombwa, bahari imetulia. Alipotoka pale akaenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akatamka shahada mbili, ikawa ni sababu ya kusilimu. Bahari hiyo ndiyo sababu, na ni miongoni mwa viumbe vya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hivi viumbe ni sehemu katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah tunayetakiwa kumwamini. Fi sitati ayamin, ameumba mbingu saba na ardhi saba ndani ya siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arshi yake. Ma lakum min dunihi min waliyin wala shafi', hamna kinyume chake Allah azza wa jalla anayeweza kuwa mlinzi wenu au muombezi wenu. Kwa hiyo mkitaka mlinzi muabuduni Allah, mkitaka muombezi muabudini Allah, mtakuwa na sifa ya kuombewa. Afala tatadhakkarun, hivi hamkumbuki mkazingatia mkayafanyia kazi yale mlioelekezwa na Allah azza wa jalla. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, pamoja na kuwa mazungumzo yetu makubwa yalikuwa yanahusiana na al-istiwa al-arshi pamoja na al-kursi. Kesho insha Allah taala tutaanza aya inayofuata. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sual, kama kuna swali? Naam.
Sheikh,
Auliza tu ile sehemu ambayo umepata kidogo mushkila.
mushkili wangu uko hivi, mimi najua Allah anajua kila kitu
Bila ya hisabu na bila ya matendo.
bila hisabu, bila
Aha.
sasa ni
Sawa sawa. Tayeb, ngoja tuanze kujibu kwanza haya maswali matatu. Swali la kwanza nafikiri ni utata unaokuja kati ya tofauti ya kiti na arshi. Kwa sababu kiti tumefasiri kiti, na tunaposema kiti tunajua kiti ni kile ambacho kinakaliwa. Lakini huku tumesema kiti ni sehemu ya kuwekea miguu ya nani? Ya Allah. Imekaje kaje hii? Ndivyo ilivyokaa. Kiti katika matumizi yake yanayoeleweka sana ni kukalia, lakini pia unaweza ukakitumia tofauti na kukalia. Unaweza ukanunua kiti lengo ikawa ni kuwekea vitabu tu nyumbani, lakini unaweza ukanunua kiti ili ukiwekee chumvi jikoni. Kuna atakaye kuuliza? Japo matumizi yake ya kawaida ni kukalia. Ndio maana huku tukabainishiwa kwamba kiti cha Allah kazi yake ni kufanyaje? Khalas. Alafu yeye mwenyewe yuko juu ya arshi. Sawa?
Kwa hiyo imemalizika hivyo, wala haina gagaziko, hata kama tutatumia neno kiti. Mfano kitanda kazi yake kulalia, lakini mtu anaweza akanunua kitanda kazi yake yeye ni kuanikia mpunga. Kwanza mimi mpunga wangu naanika juu ya kitanda, si sawa? Kaamua kitanda akitumie kwa ajili ya kuanikia mahindi, khalas. Kwa hiyo ni matumizi ambayo yeye atakuwa kaamua. Kwa hiyo nafikiri hilo halina gogoro, ibaki hivyo kwamba kiti ni sehemu ya kuwekea miguu ya Allah na yeye mwenyewe Allah yuko juu ya arshi yake. Tayib, swali la kwanza ile tumemaliza. Swali la pili ilikuwa inahusiana na hawa viumbe, ilikuwa linasemaje? Watakaoingia, kwamba kila mtu kaumbiwa nafasi yake peponi na kila mtu kaumbiwa nafasi yake motoni. Kwa nini iwe hivi na Allah anajua kila kitu? Singebaki tu wa motoni kwa mujibu wa wale watakaoingia, maana Allah anawajua watakaoingia. Labda na peponi pia ibaki nafasi kwa mujibu wa wale watakaoingia. Taban, huu ni ukamilifu wa uadilifu wa Allah Azza wa Jalla na kuonyesha khiari aliyompa mwanadamu kuchagua makazi yake. Yani hapa unapo na hapa pia unapo. Chagua unaenda wapi. Tofauti na kwamba wewe umeumbwa sehemu yako ni motoni tu, huwezi kuitafuta pepo. Maana tayari wewe ni wa motoni tu, huna nafasi tena huku. Lakini unaambiwa nafasi unayo peponi, nafasi unayo motoni, chagua unaenda wapi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lakini aidan yanbaghi an na'lama, tunatakiwa tujue kwamba Allah anawahukumu waja wake kwa mujibu wa matendo yao, sio kwa mujibu wa vile anavyowajua. Yeye tayari anawajua, na mwisho wa siku matendo yao yataishia kwenye kile anachokijua. Lakini kwenye kikao cha hukumu ni kwa mujibu wa matendo yako. Ndio maana Allah anajua, lakini katuwekea mashahidi. Viwiliwili vyetu ni mashahidi, malaika ni mashahidi, ardhi pia ni mashahidi. Na yeye anajua kila kitu na atatuhukumu kwa mujibu wa hao mashahidi. Lakini mwisho anasema na mimi najua. Ndio maana utaratibu wa hukumu, shahidi ni shahidi na hakimu ni hakimu. Shahidi ni shahidi na hakimu ni hakimu. Na hakimu hata kama anajua anahukumu kwa mujibu wa mashahidi. Sisi tunaelewana? Kama unataka kuwa shahidi, achia nafasi ya hakimu ili uje utoe ushuhuda. Lakini uweze ukasema mimi hakimu, mimi mwenyewe nilimuona wewe unamtukana huyu. Kwa hiyo utaadhibiwa kwa kosa la kutukana, umenyimwa hii nafasi hata kama unajua, kwa ajili ya kusimamia uadilifu. Sababu wewe ni hakimu, ukisema nimemuona, nani atakuhoji? Yaani ulimuonaje? Ilikuwa wakati gani? Saa ngapi? Wewe si mwenye kauli ya mwisho. Lakini kuna kuwa na mashahidi ambao wewe utawahoji ili ubaini ukweli wao na uongo wao. Lakini pia hakimu akipewa nafasi ya shahidi inakuwa ni rahisi hata kudanganya. Mmekuja mashahidi, yeye anasema mimi pia niliona. Sahihi ni 1 2 3. Kwa hiyo hukumu ni 1 2 3. Inakuwa haina mantiki. Kwa hiyo ukiangalia utaratibu wa Allah Azza wa Jalla ni kama vile anatufunza namna ya kuendesha maisha yetu. Yeye anajua kila kitu, lakini katupangia utaratibu kwamba atuhukumu kwa kile tulichokifanya. Ndio maana siku ya Kiyama, mfano watu wa motoni wakiulizwa kwa nini mko motoni, hawatasema kwa sababu kabla hujatuumba ulikuwa unajua utatuingiza motoni. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Kwa hiyo wanajilaumu wenyewe kwamba ni makosa yetu ya Allah, ndio maana tumeingia motoni, pamoja na kwamba Allah alikadiria kila kitu. Al-amru thalith, jambo la tatu, Allah akafanya hivyo pia ili abainishe huruma yake kwa waja wake. Ndio hapa kwenye moto atajaza mwenyewe kwa namna yake, lakini kwenye pepo atatia viumbe wengine. Tunakuja kwenye swali la tatu hapo hapo, hao viumbe wengine ambao watatiwa peponi ni viumbe gani? Taban, katika wale ambao wataingia peponi bila matendo ni mahurul ain. Lakini hurul aini wanaingia peponi kwa ajili ya starehe, Ya wale watakaoingizwa peponi kwa mujibu wa amali zao. Kwa hiyo wale wameingizwa wawe ni starehe ya nani? Ya wengine, hawa wanadamu hawa. Lakini katika watakaoingizwa peponi bighairi amal, japo waliishi duniani, ni watoto wadogo, hawajafikia umri wa kukalifishwa, wakifa siku ya kiyama wataingia peponi. Je, wataingia wakiwa wadogo au wataingia wakiwa watu wazima? Swali muhimu sana. Tuchukue tu jawabu la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema madamu ni wanadamu wataingia wakiwa watu wazima, kwa sababu bwana Mtume anasema fa kullu man yadkhulu aljanna ala surati Adam, kila atakayeingia peponi katika wanadamu atakuwa katika umbile la nani? La Adam. Taban peponi kuna watoto ambao ni watumishi, tuseme wafanyakazi. Kwa hiyo hao ni watoto wengine wa burudani labda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaumba ili tustarehe kwa kuwaona tu, kwa mfano. Lakini hao wanaokusudiwa kwamba wataingia peponi ni viumbe wengine ambao Allah atawaumba kama wanadamu, au tuseme ni wanadamu wengine ambao Allah atawaumba awaingize peponi. Wallahu ta'ala a'lam. Tunamaliza maswali. Mwalimu, maswali yako kwanza yameisha?
Bado moja liko nje ya somo
Katika yale uliyouliza yale
katika njia ya ruhusa ya lakini moja tu kwa ruhusa yako iko nje ya darasa.
yameisha? Naam, ruhusa, ruhusa, ruhusa.
Tumeambiwa katika kuabudu tusijifananishe na makafiri. Sasa mimi napata mushkil kwenye kusali kwenye spika,
Kwa swali la speaker.
kwenye napata mushkil tusije tukakuta kwenye
Tayib. Tayib. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kama swali la muulizaji linavyosema, ametukataza kujishabihisha na wale wasiokuwa sisi. Akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hapa kinachokusudiwa ni katika yale ambayo si yetu tukawaiga wao, lakini kama tunayo yetu alafu wao wakawa wanafanana na yale ambayo ni yetu, kufanana huku hakuna ubaya. Yani mfano Mayahudi wanafuga ndevu, mnajua? Wanafuga, Manasara nafikiri ndio wananyoa. Mayahudi wanafuga ndevu, wanafuga na sharubu tena. Sasa wewe kufuga ndevu madamu unafuata sunna, huwezi ukaambiwa Yahudi, kwa sababu una maelekezo yanayokuambia ufuge ndevu. Tunaelewana? Lakini kwa yale ambayo sisi tumekatazwa alafu tukawaiga wale katika kuyafanya, hakika hapo tunajitafutia matatizo. Tukija katika swala yao Manaswara na wengine, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, ni kupiga miluzi na kupiga makofi, kwa maana wanatengeneza kelele ambayo haihitajiki hiyo kelele. Lakini sisi swala yetu tunasoma nini? Tunasoma Qur'an. Taban wanachuoni wamejadili katika kutumia vipaza sauti kwenye kusoma Qur'an tunapokuwa ndani ya sala, lakini hawajafika katika kushabihisha hilo na vitendo vya Kiyahudi na Kinasara. Wapo waliokataza, wanasema kama hakuna haja ya kufanya hivyo itakuwa ni usumbufu, labda kuwasumbua wengine, hata wale waliopo msikiti wa jirani. Kama tunawasumbua kwa kisomo hiki cha nje, basi tutosheke na kisomo cha ndani. Allah anasema wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Kwa hiyo tunaangalia tu maslaha na madhara. Kama kutumia paza sauti kuna maslahi zaidi, wallah. Kama kuna madhara basi tutaacha. Na katika madhara labda Qur'ani iwe inatusiwa pale ambapo watu watakuwa wanaisikia, au nje kuna wagonjwa, tunaposoma kwa sauti inawezekana inawakera, au vitu mfano wa hivyo. Kwa hiyo kama kutakuwa na maslahi sauti ya Qur'ani isikike, isikike. Lakini kama hakutakuwa na hayo maslahi, ikaonekana bora zaidi sauti ibaki ya ndani, basi sauti ibaki ya ndani. Sijajua huu muhadhara saizi unatoka nje au unasikika hapa ndani tu? Nje unatoka? Ah, nje sio kwenye TV. Kwenye speaker za nje unasikika? Basi huenda ukawa kuna wengine wametega huko antena zao, watatusikiliza wakiwa kwenye vijiwe vya kahawa, huenda ikawa ni khairi. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo inategemea madhara labda na manufaa.
Wallahu aalam. Kulikuwa na mtu ameinua mkono hapa kati. Tumsikilize kwanza mwalimu. Tutakuwa tuna fursa mbili za maswali, muda sio rafiki. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu hiyo. Sawa sawa. Tayib, moto na pepo na vingine aliyeviumba ni nani? Sasa inawezekanaje Allah aumbe moto ili akawatese watu? Moto ni wake, kaumba yeye. Wallahu yaf'alu ma yasha la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizwi anachofanya. Lakini sisi tukifanya kitu tunaulizwa kwa nini unafanya, je, ni kitu cha sawa au sio cha sawa. Lakini namna ya Allah kuweka mguu wake, Allahu a'lam. Hiyo kaifia, maana hatujui mguu wa Allah ukoje. Kwa hiyo hata kaifia hatujui pia itatokeaje. Tunachoamini Allah ataweka mguu wake na moto utasema qat qat qat. Taban Allah yeye ni mlipaji, sio mlipwaji. Sawa sawa. Kwa hiyo atapoweka mguu wake Jahannam, hauweki ule mguu kama sehemu ya kujilipa. Hapana. Ni sehemu ya kuonyesha uwezo wake. Sawa sawa. Ni sehemu ya kuonyesha uwezo wake. Sio kasema anaye si ataungua, hapana. Laisa al-amru kadhalika. Hilo swala haliko hivyo. Kama ambavyo malaika wanaoingia peponi na wanaoingia motoni hawaingii kule katika mlango wa malipo. Wanaoingia motoni ni kwa ajili ya kuwashughulikia hawa motoni. Wao si sehemu katika wale watakaochomwa. Na wanaoingia peponi wanaingia kwa ajili ya kuwaliwaza hawa wa peponi. Hawaingii pale kama sehemu ya malipo. Abadan. Kwa hiyo kumbe hata uingiaji peponi na motoni mara nyingine pia wanatofautiana. Na kama wa motoni wanaingia ili wateswe, na wao ingefika sehemu ikawa hawawezi tena kusimamia, na wao wanataka msaada. Lakini wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun makithun. Kwa hiyo Malik yeye ni mushrif, ni msimamizi. Huo moto haumchomi, kwake sio mateso wala kwake sio adhabu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Na uwezo wa Allah ni uwezo mkubwa. Inawezekana kitu kimoja kwa huyu ikawa ni mateso na kwa mwingine ikawa ni tofauti kabisa. Sijui tumejibu swali au ni dardasha tu tumezunguka zunguka. Inatosha kidogo eh? Jamani, muda umetaraddad. Saa 12 kasoro dakika 2. Haya tumalizie. Taib, anauliza kuhusiana na mamake mtume na babake mtume. Tulieleza juzi kwamba bwana mtume alayhi salatu wasalam alimuomba Allah amuidhinishe amuombee maghfira na mama yake, Allah akakataa. Na aliulizwa kuhusiana na baba wa mtu mmoja, akamwambia baba yako na baba yangu motoni. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba wazazi wake walikufa wakiwa sio Waislamu. Uislamu ulikuwepo wakati huo mpaka tuseme walikufa wakiwa sio Waislamu? Naam, da'wa ya Nabiiullah Ibrahim ilifika, da'wa ya Nabiiullah Isa ilifika. Na wale ambao hawajapata mtume, wale ambao hawajapata mtume wakifikiwa na da'wa ya mtume, hata ambaye hawahusu, wanatakiwa wamfuate. Ndio maana bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tulieleza kwamba yeye alikuwa anafanya ibada katika gharu Hira kwa mujibu wa dini ya nani? Ibrahim. Kaijua wapi yeye Muhammad dini ya Ibrahim? Wakati wahi alikuwa hajaanza kuletewa. Ina maana ilikuwa inajulikana katika mji wa Makka na walikuwa na uwajibu huo wa kuifuata. Nimemsikia mmoja katika masheikh zangu anasema hukumu iko hivyo, lakini swala hili si swala la kulijadili sana, maana yake ni kitu kinachomhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa mtu wa kawaida tu hapendi atajue wazazi wake kwa ubaya, hata kama ni wabaya, itakuwaje kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lakini kwa kuitakidi tunaitakidi hivyo. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.